Shitongolanga, Bodyguard Sadan,
Yangala tuke.
Ale Mapigo, Soundcraft, Dar es Salaam, Champion,
Luluta chonde luluta ingole.
Makonde ko Groupe Musical, Nome Grande, Afrika, Para
Luluta toke. Yangala bakumakonde yangala ae.
Jose Duarte Litenge, Cornelio Jacob, Patricie.
Unayubale.
Mkataba huu ambao tutausaini leo unahusisha kama ambavyo nimesema, moja, ujenzi wa abiria wa jengo la abiria la ghorofa moja lenye urefu wa mita 184 na upana wa mita 52 sawa na mita za mraba 14,269. Ndani ya jengo hilo kutakuwa na kumbi za kuondoka na kuwasili, yaani arrival na departure lounges, lakini pia kutakuwa na huduma za kuhudumia abiria wa ndani na abiria wa kimataifa. Mheshimiwa mbunge alipokuwepo hapa alizungumza kuhusiana na kufanya huu uwanja pia kuweza kutumika kimataifa. Tumezingatia kwenye usanifu wa jengo hili. Pia tutakuwa na kumbi mbili, zote zitakuwa zina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 1 kwa mwaka, na pia tutaweza kuhudumia abiria 500 takriban kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni jengo kubwa sana. Mheshimiwa Waziri, pia ndani ya jengo hilo kutakuwa na kumbi za watu mashuhuri, yaani CIP 3, kutakuwa na vyumba vya ofisi zaidi ya 22 vya waendeshaji mbalimbali na utawala. Tutakuwa na mifumo ya kamera za ulinzi, tutakuwa na mifumo ya matangazo, mifumo ya mawasiliano, mifumo ya taarifa za abiria yani feeds, tutakuwa na mifumo ya viyoyozi na mikanda ya kupeleka mabegi ya abiria na mashine za ukaguzi za kisasa. Pia ndani ya jengo tumezingatia kwamba wakati mwingine abiria wanapenda kufanya mikutano wanapofika airport, na kwa sababu ni jengo la kisasa tutaweka ukumbi kwa ajili ya mikutano ambao utaweza kuhudumia watu takriban 50. Lakini ndani ya jengo hili pia tutakuwa na fursa mbalimbali za biashara, lakini tutakuwa na maeneo ya watoto kucheza ambapo itawezesha abiria ambao wanasafiri hata wanapokuwa na watoto waweze kuwa na nafasi ya kucheza ndani ya hili jengo la abiria. Mbili, Mheshimiwa Waziri, tunaenda kujenga jengo la zimamoto. Jengo ambalo tutalijenga litakuwa na uwezo wa kuegesha magari 5 kwa wakati mmoja, magari ya kuzimia moto kama ambayo tumeliona pale. Lakini hiyo itafanya sasa kiwanja hichi kuwa daraja la 9 la zimamoto na uokoaji, na hivyo kuwezesha ndege kubwa kuweza kutua, zikiwepo ndege zetu ambazo zinamilikiwa na shirika letu la ndege la Tanzania, ikiwemo ile ndege mpya ya Max 9. Tatu, Mheshimiwa Waziri, tutaenda kujenga jengo la hali ya hewa lenye ukubwa wa mita za mraba 117 na mnara wa kuongozea ndege wenye urefu wa mita 15, ambapo waongoza ndege wataweza kuona pande zote za kiwanja hichi wakiwa ndani ya jengo hilo. Hivyo kwa maana ya hali ya safety ya uwanja, kwa kuzingatia hiyo miundombinu ya jengo la zimamoto, lakini pia kuwa na mnara wa kuongozea ndege, tunahakikisha kwamba kiwanja hichi kitakuwa salama na kitaweza kuhudumia abiria wakati wote. Mheshimiwa Waziri, tayari serikali imeshatenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu ambapo utagharimu takriban shilingi bilioni 73,514.
Mheshimiwa Waziri, Mtwara tunasema tunaifungua, lakini uwanja huu usiwe ni uwanja tu wa kutumia watu wa Mtwara Tanzania. Tunapakana na Mozambiki. Tumia juhudi zako zote, tumia maarifa yako yote. Uwanja huu kwa sababu ni mkubwa na inawezekana ikawa ni uwanja wa tatu Tanzania au wa pili. Ndege za kimataifa zitue Mtwara, na Mtwara zitakapokuwa na ndege za kimataifa, faida yake ya wanamtwara, sisi tuna mahoteli makubwa, Lakini kuna wawekezaji hapa wanataka kuwekeza Mtwara, watu watalala Mtwara, lakini shughuli za kimaendeleo zitafanyika Mtwara. Ukumbuke sana, na hili wana Mtwara nataka niwaambiane, nataka niwaelezeni, wakati tunahangaika na ujenzi wa daraja la mto Kilambo, nilianza naye bwana mkubwa huyu.
Leo hii tutashuhudia utiaji saini mkataba wa mradi wa ujenzi wa jengo la abiria, vituo vya zimamoto na hali ya hewa pamoja na mnara wa kuongozea ndege katika kiwanja chetu hichi. Kusainiwa kwa mkataba huu ni ukamilishaji wa kazi zilizopangwa kutekeleza katika kiwanja cha ndege hiki ili kukidhi viwango vya kiuendeshaji na pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 kama alivyosema mwenezi wetu wa mkoa wa Mtwara. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa namna ya kipekee naomba nimpongeze Mheshimiwa tena Suleiman Kakoso kwa kuendelea kusimamia wizara yetu vizuri, na tunakuomba Mheshimiwa Mwenyekiti, endelea kuisimamia wizara kwa uadilifu mkubwa na kwa kasi kubwa, na matokeo yake tunayaona. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Aidha, kwa umuhimu mkubwa, ninapenda kuwashukuru viongozi mbalimbali wa mkoa wa Mtwara wakiongozwa na Mheshimiwa Kanali Sawala, mkuu wa mkoa wa Mtwara, waheshimiwa wabunge na viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuongeza msukumo zaidi na usimamizi wa miradi ya sekta ya uchukuzi kwenye mkoa huu wa Mtwara. Ninawapongeza sana viongozi kwa kazi kubwa kutusimamia, na sisi tunaahidi kwamba hatutowaangusha. Kupitia mradi huu ni dhahiri kuwa wananchi wa maeneo haya kama nilivyosema watapata ajira, na tunaamini kwamba wakipata fursa hiyo ama fursa hizo lazima wawe waadilifu na wachape kazi kwa bidii ili tuhakikishe kwamba mradi unamalizika kwa wakati.